Na by the way, mbona hatujapanda zile gari zako? Si at least tungepanda gari tukienda jela.
Mkubwa, mkubwa, njoo, njoo turudi nyumbani mkubwa, kuna tatizo kubwa sana.
Kuna nini? Mtu anataka kuniua?
Hapana mkubwa, si hivyo. Naomba uje turudi nyumbani, ukae chini kisha tukuambie mkubwa.
Mwanangu, mbona unalia?
Amina hayuko kwa nyumba. Hatujui alikoenda.
Eti nini? Mtoto wangu kaenda wapi sasa? Soja, hebu nenda uwakusanye wale walinzi wengine mningoje pale nje. Nyinyi nawalipa pesa nyingi lakini hamfanyi lolote. Mtoto wangu akitoka kwa nyumba hakuna mtu alimuona. Nawaongelesha nyinyi, mtoto wangu yuko wapi?
Umeona? Umeona sasa? Mungu tu ndiye anaweza linda familia yako, si hawa walinzi wengi wenye umeweka hapa nje.
Ndiyo, hilo ni funzo umepata.
Tokeni hapo kabla mjipate jela.
Hapana, nataka niwasaidie kumtafuta Amina. Yeye ni rafiki yangu na ninajua sitapata amani kama hajapatikana.
Si rafiki tu, ni mpenzi wake pia.
Nimesema mtoke hapo. Kama hamsikii mtatolewa hapo. Nyinyi ndo mnaleta mikosi yote hii hapa.
Haya ni maajabu ya Musa kweli. Dakika moja umeshikwa unaenda jela, alafu kidogo unaambiwa hebu toka hapo.
Ndiyo, Na nilijua tu tutajipata mashakani. Alafu wewe na ujinga wako unanasa unaniita. Na hata sikuwa nimeona.
Aha, na wewe ulikuwa unaomba wakili ungemtoa wapi?
Haha, sijui hata. Huwa naona watu kwa movie wakishikwa wanaita wakili. Huwa wanasema wapewe wakili wao. Lakini Amina anaweza kuwa ameenda wapi?
Labda kaenda kumwona mpenzi wake, kwa sababu huo ulinzi wote wenye umewekwa pale sidhani angekidnapiwa.
Aha, mpenzi kweli.
Nakuambia,
Ah, lakini hapana. Nina hisia mbaya kuhusu jambo hili. Lazima Amina katekwa nyara.
mbona mtu amteke nyara? Kwani kuna mtu amekosea?
Ndio, labda. Ama ni mtu anataka kumkosea. Oh, nimejua. Lazima ni mtu anataka kumwomba baba yake pesa.
Kweli. Mimi naona tuanze kumtafuta Amina. Kwanza ukienda umkomboe atakupenda hata kama hakukumbuki.
Ndio, hiyo ni idea nzuri sana. Lakini tutaanzia wapi sasa?
Sijui, hebu tukae chini tufikirie hilo.
Haya, tuende tukae pale.
Tusikizane. Tumeongea na mkubwa kwa muda mrefu na ameniambia niwaambie yafuatayo. Mtoto wake kupotea inamaanisha mmefeli sana, na kwa hivyo amesema tuanzishe msako. Tunaanzia Kona Mbaya, twende Mwiba wa Samaki, kisha Mzizi wa Tumbo. Tukimaliza kama mtoto wa mkubwa hajapatikana, tutatafuta nchi nzima, hata kama ni kugeuza dunia juu chini ili tumpate mtoto wa mkubwa, tutafanya hivyo. Kwa hivyo, ripoti zote mtaniletea mimi. Hebu mwanze kazi sasa.
Wewe usijaribu hata kuendelea na kitu unachokifanya. Tunakutazama, tunakutazama. Na kama hautaki mtoto wako arudi nyumbani, basi endelea na msako huo.
Wewe ni nani? Nitakuchukulia hatua kali sana. Hujui mtu unayecheza na yeye.
Amini usiamini, tunakujua vizuri sana.
Mnataka nini kutoka kwangu? Hello, hello. Hebu ambia wenzako warudi.
Jambo hili lanikalia ngumu sana, hata hatujui tuanze wapi kutafuta.
Mimi naona tuzunguke tukiuliza tu watu njiani ili tuwe na wakati wa kuwaza suluhu nzuri.
Aha, wazo zuri hilo. Tutatoa wapi picha ya kuonyesha watu sasa?
Ah, sikuwa nimewaza hilo. Ah, ngoja, lakini nina picha yake kwa simu. Kwa hivyo si tuende tuonyeshe watu picha hiyo, watuambie kama wamemwona.
Wazo zuri hilo. Hebu tuende, tusipoteze wakati wowote.
Umeona msichana huyu?
Umeona msichana huyu?
Umeona huyu malaika? Umecheki mrembo huyu?
Umeona msichana huyu?
Ndiyo, si huyu ni Amina?
Ndiyo, ni Amina, ni yeye. Umemwona?
Ndiyo, nilimuona.
Tusaidie, tusaidie tafadhali. Msichana huyu alipotea lakini sasa tunamtafuta. Ulimuona wapi?
Nilimuona kwa profile picture yake pale WhatsApp.
Ah, manzee, we nawe.
Na baadaye.
Umeona huyu malaika?
Hebu nione picha. Ah, hapa hakuna matumaini.
Ndiyo, hakuna hata matumatumbo.
Namba mpya? Huyu ni nani?
Namba mpya? Haya, mweka, huyo ni Amina, huyo ni Amina. Mweka loudspeaker, loudspeaker.
Madenge, njoo mpaka hapa kona 5.
Wallahi huyo ni mhuni. Lazima yeye ndiye yuko na Amina.
Hapana, njoo tuende, labda tukimkomboa Amina atatukumbuka. Kona 5 ni hapa tu.
Madenge, kusema ukweli, mimi naona tupige simu nyumbani kwa kina Amina tuitishe usaidizi. Wahuni ni watu wabaya sana. Tuitishe usaidizi wa wale masoja wakubwa wakubwa.
Hapana, mimi ninaenda. Wewe piga simu uanze kutusiwa na yule tajiri.
Kama kawaida, mweke loudspeaker.
Hapana, huyu ni mamangu.
Madenge, kuna nini? Shida ni gani Madenge? Hebu ongea na mimi.
Ni mama yangu. Ameniambia baba anaenda jela.
Jela?
Ndiyo.
Allah, kwani amefanya nini?
Sijui, hebu tuharakishe tujue.
Huyu ni Baba Amina amekuja hapa.
Hamniwezi mimi. Hauwezi ongea vibaya kuhusu mtoto wangu nikiwa hapa.
Mwanangu, nilikuuliza kinachokusumbua lakini ukaamua kunidanganya. Sasa umeletea baba yako shida.
Shida? Unamaanisha nini mama?
Ulienda kuchokoza msichana wa tajiri huyu ambaye huwa hatuoni sisi kuwa watu. Sasa hivi amekuja akisema tumemteka nyara mtoto wake.
Ai, hapana, huyu mtu ni mwehu kweli. Na mbona wanamshika baba?
Wamesema ni yeye alimteka nyara mtoto wao na wanamshika pia kwa sababu baba yako alimpiga tajiri huyo.
Mlidhani sitamjua aliyemteka nyara mtoto wangu? Mtanipea mtoto wangu na mtapoteza kila kitu kidogo mlicho nacho hapa na umaskini wenu. Ninawapea mpaka leo jioni. Kama hamtakuwa mmemleta mtoto wangu nyumbani bila doa, nitarudi na sasa ni mamako atafuata kwenda jela.
Wewe hata unatumia akili yako kweli, lakini hata kama majuto ni kitu kuu, unafaa ujue kwamba sisi hatuna uwezo wa kuteka nyara Amina. Amina ni rafiki yetu, na ile security umeweka pale kwako yote, unaona tutaingiaje kumteka nyara mtoto wako? Hebu fikiria.
Wewe utaziba mdomo wako, la sivyo utazika ndugu yako pia ubaki peke yako.
Pole kwa hayo madenge, lakini ninakupea dakika 20. Njoo mpaka mahali nilipokuambia. Pole? Unamaanisha nini? Hello? Hello?
Huyo amekwambia pole.
Ndiyo, aliniambia eti pole kwa hayo.
Ah, madenge, mi nanusa panya hapa.
Panya? Labda amekufia hapo penye umesimama. Mi si feel harufu yote ya panya.
Hapana, yani namaanisha I smell a rat, yani nanusa panya.
Mbona hivyo?
Yani hebu we ona madenge, mbona kuambie pole? Kwani huyo mtu alikuwa hapa? Ameonaje mambo yamekuwa hapa? Amejuaje?
Hata sijui manze, sijui hata.
Hey, wacha niende nyumbani angalau nipike nile madenge.
Ah, but si tunaweza pika tu hapa kama kawaida, si tuende tupike basi.
Hapana, usikanishi, yani namaanisha Naenda angalau nioge, nipumzike kidogo. Unajua tumekuwa tukizunguka sana Madenge.
Sawa, mimi nataka kuenda jela.
Jela? Haya, si tutaenda na wewe Madenge. Utafanya nini kisha ushikwe uende jela? Ah, basi hauwezi enda jela. Unajua nilidhani at least utaenda. Ndio tuende na wewe. Nimekuwa nikitamani sana kujifunza kukojoa mbele ya watu wakiangalia.
Hapana, hata si hivyo, naenda tu kumuona babangu.
Oh, na mimi ni mjinga kweli, hata sikumbuki. Nikusindikize.
Hapana, lakini asante, nimeshukuru. Wewe enda upumzike. Nitakupigia simu nikirudi.
Sawa, na tutaenda kumtafuta Amina, tutaenda penye huyo mtu ametuambia.
Ah, hakuna haja. Baba yake amtafute tu peke yake. Hata hivyo Amina hataki kutuona, na baba yake huwa anashinda tu kutuona kama wahuni. Wacha wafanye kazi yao wenyewe.
Sawa, wacha mimi niishie. Na si ukitoka kumwona baba yako usisahau kunipigia simu, sawa?
Utakaa tu hapo siku nzima usiseme chochote, urudi nyumbani?
Ndio, nimekuja tu kukuona. Sijakuja kuongea na wewe.
Mwanangu, najua sijakuwa karibu na wewe kwa maisha yako mpaka sasa. Wewe ni mtu mzima, unakimbiza wasichana. Lakini haimaanishi kwamba ningemwacha yule mzee aongee vibaya kuhusu familia yangu.
Na mbona ukaamua kumpiga? Alisema nini mbaya hivyo? Si unajua yule mtu ni tajiri, anaweza fanya chochote ili uozee hapa ndani.
Tajiri, si tajiri mimi, sijali Madenge. Nilimtandika, ungekuwa hapo, ungejivunia kuwa mwanangu.
Lakini sasa inabidi nijivunie kuwa mwanako ukiwa jela, sio?
Usiwe hivyo mwanangu, ninajaribu kurudi kwa maisha yako, niwe baba yako sasa.
Eti sasa wewe uache kunywa pombe na kumpiga mama ukiwa umelewa kwa sababu tu unataka kurudi kwa maisha ya mtoto ambaye hujawahi jali kwa maisha yake yote.
Ndiyo, nitafanya lolote nirudi kwa maisha yenu na niwe mtu wa maana.
Haya, tuseme unaongea ukweli, utafanyaje hilo ilhali umefungiwa hapa ndani? Ama unaongea hivyo kwa sababu hapa hakuna pombe ya kunywa?
Sitakaa hapa kwa muda mrefu. Najua nitatoka kwa sababu nilishikwa kwa tendo ambalo sikufanya.
Wewe haujui matajiri vizuri baba. Kwanza haujui huyu tajiri ambaye unaongea kuhusu. Oh, ngoja ngoja.
Kuna nini?
Mbona yule tajiri alikuitia askari?
Kwa sababu nilimtandika.
Hapana, aliambia nini askari?
Aliwaambia nilimteka nyara mtoto wake.
Bas, nimejua la kufanya.
Unaenda kufanya nini?
Usijali, unatoka jela.
Madenge, umenipigia simu.
Mimi hata nilishindwa kuenda kulala vile nilikuambia naoga nilale. Nilioga tu lakini kulala hakuna usingizi. Nilishindwa kulala nikijua kuna tatizo kubwa sana ambalo linahitaji umakini wetu.
Ndiyo, nilikupigia punde tu nilipotoka jela. Umefanya vizuri sana ku.
Ah, usijali. Hiyo time ulinipigia simu hata nilikuwa nishafika hapa. Nilikuwa na wazo kama lako tu.
Ulikuwa wapi Madenge?
Nilikuwa nimeenda kumwona baba.
Alikwambiaje?
Alisema eti anataka kubadilika na asaidie familia yake.
Huyo anaongea hivyo kwa sababu haoni pombe pale ndani.
Hata nilimwambia hivyo pia. Lakini labda jela itambadilisha.
Hilo ni jambo gumu sana kwake. Nimesikia mkiongea kuhusu nini hiyo?
Tunataka kuenda kumtafuta Amina.
Nyinyi mmekuwa wenda wazimu? Mtu amekuja hapa akatushambulia, akatishia familia yako Bakari, na bado mnataka kumsaidia?
Hapana mam, hatumsaidii tu vile unadhani. Tunasaidia baba pia, kisha tunajisaidia sisi wenyewe. Tunasaidia ndugu ya Bakari hapa, ambaye ulisikia yule tajiri akimtishia maisha.
Hao mnawasaidiaje?
Haya, plan ni hii, tukipata mtoto wa tajiri, baba atafunguliwa, sio? Kisha ndugu ya Bakari ye pia hatakuwa hatarini, kwa sababu vile alimtishia maisha, tukipata mtoto wake atawacha kumuinda ndugu ya Bakari.
Hapana, nimekataa. Na kama hamniheshimu mimi, basi nenda mkamsaidia tajiri huyo. Mkimpata mtoto huyo, atasema ni kweli sisi tuliomteka nyara na tutaenda jela sote. La muhimu sasa hivi ni maombi, na Mungu atasaidia baba yako atoke jela.
Lakini mam, si Mungu anasaidia mtu anayejisaidia.
Hapana, nimekataa.
Ni wiki moja sasa na mtoto wangu hajapatikana. Nina uhakika gani kuwa ni maskini wale waliomteka nyara lakini? Hapa nahatarisha maisha ya msichana wangu. Inabidi nitafute njia nyingine.
Mkubwa, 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 unaonekana mwingi wa mawazo. Nimekuwa nikikuongelesha kwa muda mrefu, lakini haujakuwa ukinisikia mkubwa.
Nitakosa aje kuwa na mawazo ilhali kinda wangu hayuko nyumbani?
Pole, pole, pole sana mkubwa.
Usiwahi niuliza swali kama hilo. Umesikia?
Ndiyo mkubwa.
Ulipea mkuu wa maaskari pesa nilizokupa?
Ndiyo, niliwamwagia pesa vile ulivyosema.
Uliwaambia nilivyosema?
Ndiyo mkubwa. Niliwaambia wahakikishe kwamba baba ya Madenge hatawahi ona jua tena. Wahakikishe haoni jua hata kama ni kumweka ndani ya shimo.
Sawa. Sasa tunaenda katika kituo cha habari kuchapisha ripoti pia.
Sawa sawa, sawa sawa mkubwa.
Basi swali la leo ni je, kikembe ama mtoto wa kuku anaitwaje? Narudia, mtoto ama kikembe cha kuku, mtoto wa kuku anaitwaje? Kumbuka, ukijibu swali hili na uweze kupata jibu sahihi, utaweza kujishindia shilingi 100,000. Simu ya kwanza naweza kuichukua hapa. Kuna mtu wa kwanza, msikilizaji wa kwanza ambaye ametupigia simu hapa. Hebu tumsikize. Hello, Brian kutoka Utendeti, umesikia swali letu?
Ndiyo, nimesikia vizuri.
Brian, nipe jibu sahihi na utembee na 100,000 sasa hivi.
Jibu sahihi ni chura.
Eti umesema una hakika kwamba kikembe cha kuku ni chura?
Ndiyo.
Brian, kweli? Nasikitika, lakini chura si jibu sahihi. Jaribu tena siku nyingine, eh? Msikilizaji, umesikia huyo Brian hajapata jibu sahihi, na kwa hivyo hatapata hela hizi. Endeleeni kupiga simu, na ukinipa jibu sahihi basi utaweza kupata shilingi 100,000. Yes, habari mzee.
Nzuri, nahitaji usaidizi wenu kutangaza mtoto wangu aliyepotea.
Pole kwa hayo mzee. Alipotea lini?
Wiki 2 zimepita sasa.
Huo ni muda mrefu sana kuteseka. Enda pale ujaze fomu ya matangazo, kisha tutachapisha matangazo hayo.
Sawa, nitawalipa pesa nyingi zaidi ili muweze kunisaidia. Mweke matangazo hayo kwa runinga pia.
Hakuna shida. Enda upewe fomu ujaze, kisha tutaongea.
Bakari, hata kama mama alisema tusiende kumtafuta Amina, mimi naona hiyo si idea fiti.
Of course si poa, lakini hatuna uwezo wowote. Unamjua akishakataa kitu kisha ufanye vile utakuwa adui wake mkubwa. Na mimi siko tayari kukosana na yeye. We, na vile mi huwa namuogopa. Naogopa mama yako sana. Itabidi tukae tu tungoje arudi nyumbani peke yake.
Hapana Bakari, manze ni wiki 2 sasa na hata hatujui Amina aliko. Hata kama tulikasirishwa na baba yake, bado mi namjali Amina. Na hatujui yule tajiri anafikiria kufanya nini ingine tena. Najua amenyamaza sana, lazima kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Mimi naona tuende tumtafute, lakini tuhakikishe kwamba mama hatajua.
Umesema ukweli. Unajua mimi huwa namuogopa mpaka idea kama hiyo haiwezi kuja kwa akili yangu akishakataa. Lakini kama tunaweza fanya hilo, kama na asijue kabisa, basi mimi naona tuende tu saa hii. Tuende saa hii tumtafute mwenzetu.
Kweli kweli. Kwanza unajua vile ameenda sahihi kumwona baba kule jela. Tunafaa tutumie wakati huu tuende. Huu ni wakati mzuri sana.
Haya basi, twenzetu tayari.
Tangazo,
Tangazo. Tunatangaza kupotea kwa msichana kwa jina Ariana Mwajuma.
Msichana huyo ana umri wa miaka 16 na alipotea wiki 2 zilizopita. Kama unamjua ama umesikia msichana yeyote aitwaye hivi, tafadhali piga simu kwa nambari 2256. Atakayempata msichana huyu ataweza kutunukiwa milioni 5. Narudia, tunatangaza kupotea kwa msichana kwa jina Ariana Mwajuma.
Si huyo ni Amina wangu?
Msichana huyo ana umri wa miaka 16.
Ni yeye wanaita Ariana.
Na alipotea wiki 2 zilizopita.
Umesikia eti unapewa zawadi ya milioni 1 ukimpata.
Kama unamjua ama umesikia msichana yeyote aitwaye hivi,
Hapana, hata si milioni 1, ni milioni 5.
tafadhali piga simu kwa nambari 2256. Atakayempata msichana huyu ataweza kutunukiwa milioni 5.
5 zote. Kumbe Amina ni mtu expensive kweli. Mimi nikipotea utaambiwa ukuje ukinipata upewa mayai moja, hata si ya kienyeji.
Wewe huu una ujinga sana. Mimi sijui ni watasema ukinipata upewe kiberiti.
Hey, noma noma.
Lakini si ni kumaanisha kwamba watu wengi sasa watakuwa wakimtafuta.
Watu watakuwa wengi. Ukiongeza na sisi, watu ni wengi sana. Lakini hilo halimaanishi kwamba hatuendelei na mpango wetu. Sisi tutaenda mpaka kona mbaya kama tulivyoambiwa na mhuni aliyetupigia simu. Tutakuwa wa kwanza kumpata kwa sababu tunajua mahali pa kuanzia.
Sawa sawa, hebu tuende saa hii. Wewe unajiona kuwa mjanja, umefanya makosa makubwa sana kwenda kutangaza mtoto wako. Nilete shilingi milioni 1 hapa kona mbaya saa hii, ama hautawahi ona mtoto wako.
Hawa vijana wananichezea sasa. Niliwaambia nitawafanya wapate maisha magumu wakiendelea hivi. Wacha niwaonyeshe.